Angu basi nani ilijaa bwana. Pata hata dakika 10 tu. Umesikia? Habari nimeiona mwanangu.
Umeivuta?
Eh. Magari hapa yanapita.
Ah, ingekuwa iPhone mzee, iPhone hata uwe kule.
Sasa iPhone sina iPhone na Tecno mwanangu. iPhone inakuvuta mpaka huko ulipo.
Mm.
iPhone hapa. iPhone simu. Navuta sasa macho hayo matatu. Dadake inavuta mpaka ulipo. Kwa sababu kule lakini kwa mimi nakuona mwanangu. Sema sasa zote sasa safi zote sasa. Kamera ile kubwa ile. Ile 4K kabisa ile 4K ile yenyewe. Ivuta mwanangu. Fanya mpaka macho mwanangu.
Hizi kuna hadi iPhone za 600,000.
Hadi za milioni zipo sasa sita tu. Wewe mwenyewe tu na hela yako. Magari yale kule yanapita.
Sasa hii njia sijui imezunguka ikaenda kutokea.
Hapo tabu najiuliza jibu sipati.
Hii barabara.
Mm. Ndio hii mwanangu. Ah, usikia? Hamna. Hii habari je ndio inatokezea wapi? Eh? Hii ni ya Kibada.
Unaweza ukakuta njia hiyo hiyo unaenda Temeke ile ile.
Ndio huko Utemeke Mbagala huko huko.
Kisarawe. Sehemu zingine unaziona kabisa zinaonekana.
Eh?
Sehemu zingine unaziona kabisa zinaonekana. Ile ile Kariakoo ile.
Ushaona ona magorofa na huko.
Ila ile usimama kuna sehemu kidogo lazima utaiona.
Kariakoo. Hapo pale juu ya mlima. Kariakoo uione mwana hivi hivyo siku hizi iona.
Ah, kuna sehemu kama huko chini chini huko mjini mjini huko kuna sehemu.
Ah, kwa sehemu zipo. Sasa Kariakoo tu, Dar es Salaam nzima unaiona. Mpaka Kariakoo tu. Dar es Salaam yote unaiona ile pale chini. Wingu linakuja polepole mwanangu ile.
Ah, mzee kujenga na mashine.
Yao.
Jana nani kaka nasema nani kabakiza mechi moja. Ah, jamaa nani tu jana. Bakiza mechi moja. Hiyo kisa kifungwa basi anaondoka.
Hata Morocco nao
Eh?
Morocco nayo ashapita. Wanajibizwa moto.
Watu wenzetu mwanangu.
Ila walipigwa wale nani wale?
Nani?
Brazil hamna chochote. Juzi alikuwa anacheza na nani sikia?
Guys, mandhari ya Kigamboni ndio hii.
Wamepata penalty wakakosa.
Nani? Ja Messi kakosa. Messi kosa penalty.
Ah. Aipiga nje au kipa alitoa.
Kipa katoa.
Aiwada kaisha nao
Eh, nataka ipige kufuli kipa kaiona katoa.
kwa nguvu.
Eh, alipiga dongo mwanangu Messi kipa kaona katema.
Nawe isha nao yule sio mchezo anatoa penalty nayo. Yule jamaa tu anachezaga anatakaga Simba na wale wakiwa wanacheza alifungaga na Miquissone kuweka mbali. Mpaka watu wakashangaa.
Eh?
Mpaka wakamnunua ni Miquissone. Miquissone ndio mchezaji aliyouzwa kwa hela kubwa Simba. Na kwa mchezaji ambaye amewahi kuuzwa kama vile milioni 1 we. Yanga
Ingekuwa ifike 10 tuondoke zetu hapa.
Yanga mwenyewe Aziz Ki walimununua milioni 600.
Nani?
Aziz Ki.
Mbona hela nyingi kisa?
Mchezaji aliyenunuliwa hela kubwa
Ndio mpe usajili hao mwanangu.
milioni 600. Naye alitaka alirudi sasa sijui kule halina maisha.
Ah, aje tu bwana aje. Atetee Yanga. Yanga anataka kufungwa sasa hivi.
Hai hata akirudi kashaisha yule. Ana mpira kama hapa akimbia kimbia ameshakaba. Na hapa hata akirudi pale na pale na tambo bado watagawa na muimbaimba Okello labda. Okello. Mfungaji bora kumbe sasa amechukua yule jamaa wa Singida.
Yope.
Jamaa fulani walimsajili Shadow magoli 17. Renato 15. Okello 15. No kadogo dogo tu.
Tumalizia tuondoke sasa.
Ligi kisha wachezaji wanaenda kwao.
Sasa ikishaisha, ile yenyewe ishaisha. Sasa ikiisha ishaisha.
Ishaisha. Haya kuna wengine yani hapo unaondoka mwaka mzima urudi. Mke wako hata kutania hata cha kuona kwenye TV. Ah, siwezi. Ila wale lazima wawe wanaenda kwenye yale madanguro danguro yale wanachapa
Eh, clubs. Clubs. Lakini hapa na wengine wanabaki hapa town hapa hapa. Hawaendi hata kwao.
Kama nani Mayele kipindi Yanga. Alikuwa anatoka na yule msanii nani?
Wa hakika alafu.
Irene Uwoya. Nikasema rafiki yangu akaona posti zinazoendelea hakuna urafiki. Huyu lazima ashaichapa huyu. Wakaona hadi kwenye mpira ameanza kuisha. Aziz Ki Messi waliamua tu waondoke aiwa na Mobeto. Wameona yale mashuti yamepungua nguvu hamna.
Asema utayari huyu.
Mobeto akamaliza.
Kashamaliza kazi.
Ameenda huko nako ameshindwa tena ataka arudi. Ah. Yaani mpira unahitaji zile nguvu za kiume. Zile ndio mashuti yenyewe.
Mpira unahitaji nguvu, spidi.
Libasse Gueye. Libasse Gueye ana miaka 22.